Mtazamaji wa PMTV, dirisha dogo la usajili likiwa bado liko wazi kwa timu za Tanzania kufanya usajili, kuna mambo mengi mbalimbali ambayo yanakuwa yanaendelea kwa klabu hizo, hasa timu nyingi zikiwa zinahusishwa na wale wachezaji mahiri ambao wanahitajika katika timu zao kwa ajili ya kuimarisha vikosi. Sasa utakuwa unakumbuka kwamba klabu ya soka ya Yanga imekuwa ikihusishwa na dili la kiungo Simon Happygod Msuva ambaye anaweza pia kucheza katika nafasi ya ushambuliaji. Hasa baada ya kuhusishwa kujiunga na Yanga, winga wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Simon Msuva kwa mara ya kwanza tangu aachane na timu ya JS Kabylie ya Algeria amesema kuwa lolote linaweza kutokea akacheza ligi ya ndani au ya nje ya nchi. Msuva ambaye aliachana na timu hiyo mwishoni mwa mwaka jana baada ya kushindwa kufikia malengo yaliyokusudiwa kutoka kwake, kwa sasa yupo na Stars akijiandaa na michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika yani AFCON inayofanyika huko nchini Ivory Coast. Gazeti la Mwanaspoti limeripoti kuwa walipomtafuta Msuva ili kuzungumza mustakabali baada ya taarifa kuzagaa kuwa anatarajiwa kujiunga na Yanga, alijibu kuwa hakuna linaloshindikana kwenye soka. Msuva ameeleza kuwa ana ofa nyingine nyingi, lakini tetesi zinazozungumzwa ni kutokana na kubaini kuwa yeye ni mchezaji huru, lakini anachoweza kusema kwa sasa kuwa watu wasubiri mambo yakamilike na kila mmoja atafahamu Msuva atacheza wapi, lakini jambo la msingi ni kwamba chochote kinaweza kutokea. Hayo ni maneno ambayo aliyazungumza Simon Msuva. Lakini pia aliongeza kuwa kucheza Tanzania au nje ya Tanzania lolote linawezekana, jambo la kusubiri ni swala la muda tu utazungumza, huku akisema kuwa hataki kuwa mzungumzaji kwa sasa. Fokasi yake ni kupambana kuhakikisha Taifa Stars inafanya vizuri kwenye michuano ya fainali za AFCON inayofanyika nchini Ivory Coast. Msuva alifanikiwa kuzitumikia timu kubwa ikiwemo Wydad Casablanca pamoja na Difaa El Jadida ya nchini Morocco, huku kwa hivi sasa akiwa huru mara baada ya kuachana na klabu ya soka ya JS Kabylie ya huko Algeria. Mimi ni Petro Mzigu, endelea kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii PMTV TZ, lakini vile vile bila kusahau kuendelea kusubscribe katika ukurasa wetu wa YouTube wa PMTV Tanzania, lakini vile vile kucomment, like pamoja na kushare. Lakini bila kusahau katika eneo la description hapa chini kwenye maelezo unaweza ukagusa hiyo link na ikakupeleka moja kwa moja katika www.pmbet.co.tz na ukaingia hapo kubashiri michezo mbalimbali, bila kusahau kushiriki ile kasino ya mtandaoni ili uwe katika nafasi nzuri ya kujishindia fedha pamoja na zawadi mbalimbali. Endelea kuangalia PMTV Tanzania.